Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Anaitwa Ariel, ni msanii ambaye anaibukia. Niko na Wahu na ningependa kumsikia Wahu anachokisema kuhusiana na binti huyu hapa katika kupromote, kusupport talent. This one is a new artist. Anajaribu, anatoka.
Wow.
What would you advise her?
I think first of all chenye naweza kusema, I'm so encouraged nikisikia yani female artists waki coming up and all that, waki just taking that leap and saying, "I'm going to do this." Nakuanga so encouraged sana 'cause for so long it's been very male dominated, and I'm very happy, especially like when tulikuwa tunaanza sisi, ulikuwa una count wasanii wa kike kwa mkono moja hata.
Imagine. Very few.
Yeah, very few. So I am so happy and so proud nikisikia wasanii wa kike wakiamka and doing their thing. I just want to say akona sauti poa sana, akona sauti, akona talanta. I just want to tell her asife moyo, right? Fanya ngoma moja, fanya nyingine, endelea hivyo hivyo tu, awe kama akona ile passion, na pia asikize akipatiwa criticism, yeah? Asikize watu. I'm sure kuna wale ambao anaweza kuwapatia mziki wampatie honest critique. Unaona? Yeah? Awasikize, 'cause at the end of the day, yeah, you're trying to do this to get better. Ukisikiza ngoma zangu za kwanza, hata saa zingine najiuliza nilikuwa
Kuna binti alikuja hapa akasema mlifanya naye kazi, alikuwa anaitwa MCLC.
LC. Aliniambia alimuuliza LC.
I want that song.
Oh my God.
You'll send that song to me. Hiyo ngoma utanitumia. Naisubiria. Anyway, asante kwa comment zako. Huyo hapo nilikuwa chipukizi wa siku.
Chipukizi wa siku.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Locked.